Hongereni kwa kufanikiwa kuwa mabingwa ligi kuu ya NBC.
Hivi ni leo
Mnataka kuwa mabingwa leo, umesahau au hujajua?
leo, ndio ukizoea jambo unakuwa unaona tena kumbe limetokea leo.
Mmezoea.
Asante sana, tumezoea alhamdulillah.
Yanga mmezoea kuwa mabingwa.
Wa NBC wao wenyewe NBC wanaona thamani yake toka wameingia mkataba, halitoki nje ya mji, linabaki Jangwani, linarudi Jangwani, alhamdulillah.
Ugumu ulikuwa
Lakini kwa jumla asanteni sana, tunawashukuru, tunafurahi kwamba tumeweza kwa mara ya tano mfululizo kuchukua kombe hili la NBC. Ni jambo kubwa, lakini kubwa tunawapongeza wachezaji wetu na benchi la ufundi. Kwa kweli tumekuwa na msimu ambao umekuwa na milima mingi, umekuwa ni msimu kwetu ni bora kwa sababu tumepambana mpaka dakika ya mwisho na
Ilikuwa ngumu kiasi gani? Kwa sababu kuna muda ni kama Yanga alipitia upepo fulani.
unajua ukishakuwa bora na wanasema mwembe wenye au mti wenye matunda mengi ndio hupigwa mawe, lakini pamoja na kwamba ukirushiwa mawe huwa hauachi kuzaa. Ndio Yanga tumerushiwa mawe sana, na unajua ukishakuwa umetengeneza standard unajitengenezea pressure wewe mwenyewe. Tumeshachukua kombe mara tano, sasa tuna pressure tena, tuchukue tena msimu ujao, tuchukue tena msimu unaofuata, lakini ni kwetu sisi ndio tunachokipenda. Sisi bado ni vijana, tunapenda challenges. Kwetu hii ni challenge nyingine ambayo tumeichukua tena, na tuambie wananchi waendelee kuwaunga mkono wachezaji wao, waendelee kuwa na timu yao, waendelee kuwasupport viongozi wao, basi na shaka mambo mengine mazuri yataendelea kupatikana Jangwani.
Msimu wa pili mnakuwa mna ule ubingwa mnauendea kama kwa pressure. Msimu ule ulioisha ilikuwa dhidi ya Simba, mcheze bingwa patikane. Huu mshinde au sare bingwa patikane. Mlikuwa mkiwaza sana pengine mechi ya leo.
Sasa najua namtamanisha kidogo ili aje, lakini
Simba mlikuwa mnamuitaita.
tunamvutavuta. Unajua ligi yetu itakuwa bora kama timu zote zitakuwa ziko katika viwango sawa. Ndio tunachokitaka sisi Yanga, watu wote wawe sawa, waweze kushindana na Yanga ili tukipata ubingwa huo ubingwa mtamu zaidi.
Vice, kulikuwa kuna utofauti gani kutoka kwenye kushinda mara nne ambao wapinzani wenu pia nao walikuwa wameshinda, nyinyi mnakuja msimu wa tano mmeshinda kwa ugumu, pia kuna mambo mengi yanatokea tokea. Hii ilikuwa ina taswira gani kwenu, na pia mambo yalikuwa yakitokea huwa mlikuwa mnaonyesha utulivu, alafu mnakuja kujibu kwa vitendo. Hii ilikuwa ina siri gani?
Ndio ambacho nakisema kwamba faida ya Yanga, viongozi wake ni vijana ambao wana utulivu mkubwa, wana uelewa mkubwa sana wa tunachokifanya, tuna uelewa wa namna gani tuongoze, wakati gani, wakati wa mawimbi ni wakati wa kutuliza akili, na ndio ambacho kinatupa faida. Lakini mara nne haikuwa rahisi kulichukua mara nne, na tulitambua hata wakati tunaanza msimu tuliwaambia wachezaji wetu kwamba tumechukua mara nne, wameshachukua wengine mara ya nne, mara ya tano haitakuwa rahisi, tukakaze. Wanangu wamekaza na leo wanangu wamedeliver.
Ile back to back mara 10 mnaiona?
That's a challenge we have taken and we have accepted that challenge.
Uchaguzi unakaribia, hii kushinda mara nne inakuwa ni inawasaidia kwenye kupiga kampeni zenu bila kuzungumza.
Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi hajatangaza kwamba wagombea waanze kupiga kampeni. Sisi hii haihusiani na uchaguzi kwa sababu yaliyotokea leo yanahitimisha ya msimu ulioanza mwaka jana, na leo ndio mwisho wa msimu. Uchaguzi ndio kwanza watu wamerudisha fomu jana, yatafuata wakati wake ukifika.